Okay, basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 909 ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya Mapi DJ nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 0621443440 ndio nambari mbadala. Tafute kwa ajili ya huduma zingine kutokea Magic Voice, Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania.
Nafile dersin bir küçük elveda.
Basi Mr. Kartal ndo hivyo anaumia, lakini hana namna nyingine, ilibidi awe upande wa babake mlezi. Selini kama amini hivi eh? Da. Hapa ndo wale nasemaga wanaume wote ni mbuzi, mara wanaume wote kondoo, mara wanaume wote ni ng'ombe. Haya ndo ambayo yanasababisha wanafanya wengine wote tujumuishi kwenye kapu moja. Lakini maamuzi haya alifanya kwa ajili ya usalama wake mwenyewe Selin, maana mambo yangekuwa tofauti, maana Mr. Aziz alitishia kwamba angeweza kumfanya chochote kile huyu binti. Kunakuwa hakuna lingine zaidi ya kulia pindi unapoachwa na mtu ambaye unayempenda. Ndivyo hivyo ambavyo anafanya Selin. Kitu pekee cha kupunguza maumivu ni kulia. Analia kwa sauti sana. Anaambia usingemwacha peke yake, lakini Kartal ungekaa naye japo kidogo. Lakini Kartal ameamua, hata Kartal naye pia analia. Njia pekee ya kuondoa maumivu ndani ya moyo ni kulia. Lia pindi unapokuwa na maumivu. Tena ukilia kwa sauti inakuwa ni dawa tosha, inakuwa ni dawa zaidi kuliko kuyaacha maumivu yakiwa ndani.
Tu peux ouvrir tes yeux.
Basi fungua. Hatimaye ilikuwa imepita miaka 4 tangu Selin alipokuwa ameachwa na Mr. Kartal, na leo tunamuona anafanya happy birthday. Happy birthday ya mtoto mdogo. Huyu ni mtoto wa Selin. Hatujui amezaa na nani, maana ni miaka 4 imeshapita sasa hivi, ila tutajuzana kwa sababu tunaendelea mdogo mdogo. Na leo ilikuwa ni happy birthday ya huyu dogo hapa, mtoto wa Selin. Anazima mishumaa, mama yake bado yupo naye. Basi mtoto amefurahi kweli kweli. Mama anachukua video nini. Imetoka vizuri eh? Imetoka vizuri kwa kweli bana. Akiwa na mjukuu wake anafurahi naye pamoja. Mtoto anafurahi kweli kweli. Bado hatujajua hata jina lake ni nani, ila tutamjua sunna. Basi mara kuna mlango ulikuwa umegongwa, ilibidi aende akafungue Selin. Sijui ni mama nani saizi, tukijua jina la mwanae tutaanza kumuita jina la mtoto, mama fulani. Ni barua kutoka Uturuki mama.
Bak. Gönderen aynı soyadını.
Imefika kutoka katika mji wa baba. Huyu anaitwa Sadik Bulut.
Babanın akrabası filandır. Önemli.
Atakuwa pengine ni mtu, ni ndugu za baba zako. Hebu achana mama, hebu subiri tuisome, ni muhimu.
Açacağım.
Kwani tusome? Hebu acha usisome.
Açmanı istemiyorum.
Unataka kufungua nini? Usifungue barua.
Bilmiyor musun? Korkuyorum.
Mimi naogopa.
Babanla ilgili kötü bir haberse.
Pengine habari mbaya za baba yako je?
Bir yerlerde yaşadığın...
Nataka uendelee kuishi ufikirie kwamba baba yako yuko sehemu fulani hivi.
Baban
Anasema mama, imeshapita miaka mingi sasa hivi.
sene oldu. Hayatta o...
Miaka 23 kwa imeshapita.
Sen de Türkiye'ye gittin. O kadar aradın, bir şey bulamadın. Yoksa gitmedin mi?
Kapatalım bu konuyu.
Amesema tuachane na hii mada. Nimesema barua hakuna kuisoma mama, lazima nisome.
Ve sen de bana neler olduğunu...
Nataka nisome hii barua nijue imetoka wapi.
Peki.
Basi sawa, kwa sababu umelazimisha.
Tamam.
Sawa.
Bilmek senin hakkın.
Fanya vile ambavyo unahitaji.
Mektubu gönderen Sadık.
Mtu ambaye ametuma hii barua ni kakako.
Şimdi
Anaitwa Sadik.
babanı aramak için Türkiye'nin
Babako alikuwa anaishi Uturuki.
orada başka bir gelmiştim.
Niligundua kwamba alikuwa ameoa kabla ya kuja huku Ufaransa.
Benim bir kardeş.
Na kule alikuwa na watoto pia.
Babanla ilgili.
Kuna mambo mengi sana huyajui kuhusu babako. Kwa hiyo Selin ndo anajua kwamba kumbe Uturuki ana kaka.
Hadi bak. Abi havaalanına gelseydik. Gerek yok, işinize bakın.
Basi takuwa vizuri jamani, mimi naenda leo, natoka leo. Mzee alikuwa anatoka kidogo.
Olmasın. Geçen sene krizden
Basi sawa, usikae muda mrefu sana peke yako, si unajua tena masuala ya biashara nini.
şirketi batırma yeter.
Ambia usijali, kampuni usiifanye izame.
Ya yeğenim benim. Canım bir şey ister misin?
Anawagaaga familia.
Güle güle. Canım kızım.
Alikuwa anatoka naenda nje ya mji kidogo kujipumzika.
Biliyorum sen kendini.
Kujipumzisha, naenda kujipumzisha nje ya mji kidogo. Kartal huyu hapa tunaye bado. Lakini unaambiwa Kartal tangu alivyoweza kumwacha Selin siku ile, yani amekuwa kama vile mtu ambaye hajitambui hivi.
Fazlası yok bende. Hususun işe ver.
Biashara ameacha, yani anaishi tu maisha ambayo ya kawaida.
Bugün ülkenin en büyüğü. Hiçbir şey olmaz.
Ni mtu ambaye kama hajitambui tambui hivi.
Düşünüyor zaten daha fazla.
Anaambia inatosha, jambo nilofanya inatosha. Ulisema kwamba nikupe maisha, nimeshakupa. Maana anamwambia ampe maisha yake, kwa hiyo amempa, ulobakia ni mwili tu. Kwa hiyo huyu ndo Kartal wetu wa saizi ambaye tunaishi naye. Kartal ambaye hajali chochote kile, yani yupo yupo tu. Kartal asiyekuwa na furaha hata kidogo. Mila zingine hizi. Mimi ukifanya hivyo kama umenifukuza hivi.
Değil. Babamla ilgili kötü bir şey yok.
Amesema hakuna kitu cha kuogopa.
Mektubu o zaman.
Au ameandika barua.
Beni Türkiye'ye davet ediyorlar.
Wamenialika niende Uturuki. Wanataka wakutane na mimi. Amesema upuuzi.
Var böyle bir şeyin.
Kuna haja gani ya kwenda huko?
Düşündüğümü yapmayacaksın değil mi?
Usifikirie tofauti na mimi ninavyofikiria hapa.
Niye olmasın?
Ambia kwa nini mama?
Babamın doğduğu, büyüdüğü yer
Nataka nione sehemu ambayo babangu alizaliwa.
ne güzel olur.
Nataka nikutane na kakaangu pia, kwani kuna ubaya gani?
Türkçesini ilerletir.
Lakini pia Osman itakuwa ni vizuri kama akijifunza Kituruki huko.
Onlar
Kwa hiyo mtoto jina lake anaitwa Osman, kuanzia leo tutamwita Mama Osman.
kızım müsaade etmeyeceğim. Göndermeyeceğim.
Utaenda kufanya nini pale binti?
Anneciğim, sen başka bir...
Anaambia mama, kuwa comfortable.
Hadi söyle bana.
Hakuna kitu ambacho kinakutokea.
Onunla karşılaşmanı
Ila mimi sipendi uende kule. Naogopa usije ukakutana naye tena.
yine
Yule mwanaume vipi akikuhuzunisha tena? Wanamzungumzia Kartal.
Anne, sana önce
Anaambia sikiliza mamangu, hii issue ilishaisha miaka 4 nyuma.
bir daha kimse beni üzemez.
Hakuna mtu ambaye atakayenifanya niwe na huzuni tena.
İyi, Karadeniz'de olacaksın.
Lakini mimi siendi Istanbul.
Ona rastlamam imkansız.
Mimi naenda Black Sea.
gibisin. Bir şey koydun mu kafana illa yap.
Yaani upo kama babako, kila ukitaka jambo lazima ulazimishe liwe hivyo hivyo. Mtoto amepewa jina la Osman. Osman ni jina la babake na Selin, yule jamaa ambaye aliweza kumuua Mustafa. Huyu hapa kama unamkumbuka vizuri sana. Huyu pamoja na Azizi enza ujana wao ndo ambao waliondoa maisha ya Mustafa babake na Kartal.
Sadık, şimdi senin bu...
Sadiki mwenyewe ni huyu hapa, yupo na mama yake pamoja na dada yake.
Ne bileyim. Ayrıca biz...
Hivi dada yako atakuwa matajiri? Sasa mimi nitajuaje?
Ne?
Sasa anatokea nje ya nchi lazima atakuwa matajiri.
Abi. Ya bir
Amesema dada, kwani shida nini?
hayatımızda araba olacak evimiz, işimiz, her şeyimiz var.
Nataka nimuone dadangu tu. Kwani uzuri kwamba Azizi mbona ametupa gari anatulea vizuri?
Eksik etmesin.
Sen o külüstürü araba mı diyorsun?
Mbona alita gari gani lile?
Fransa'dan hediye getirir mi? Belki beni...
Mama, lile gari zuri unahitaji hivyo.
Kızım inşallah.
Mama, utaenda Ufaransa. Amesema inshallah tuombe twende huko. Naona ameshafika jamani. Familia yake yenyewe ni hapa ilikuwa inamsubiri. Huyu ni mama yake wa kambo. Yule ni mdogo wake mwingine na yule pale mwingine
Anam da abi diyor Emine.
ndio Sadik mwenyewe.
Geldi.
Anamkumbatia dada yake karibu sana.
Karım Emine.
Hoş geldin.
Kızım Yeşim. Bu bıcırığa bak ya. Maşallah nedir benim yeğenimin adı acaba ya?
Osman.
Babamız gibi.
Anaitwa nani? Anaitwa Osman. Jina la baba ili, si ndio eh?
Haydi bakalım gidiyoruz.
Basi twendeni nyumbani, twendeni jamani. Kwa hiyo huyu ndio Sadiki, na kwa maelezo yake huyu mwingine ni mke wake na huyu mwingine ni mtoto wake, na mtoto mkubwa tu tayari. Kwa hiyo Selini hapo tayari ana shangazi. Sorry, nilikwambia ni mamake lakini si mamake. Huu mji unaitwa Black Sea, ndio sehemu ambayo wanaishi milimani kweli kweli yani. Huku ndo chimbuko la kwa kina Selin ambako amezaliwa, yani babake, huku ndo nyumbani kwao. Na hii ni familia yake leo inampeleka nyumbani.
Ukiangalia vizuri huku ndio nyumbani kwa kina Mr. Kartal. Picha inapoanza ilianzia mazingira kama haya. Basi Selin cha kwanza anayashangaa mazingira. Ni porini, msituni kweli kweli yani.
Ne güzelmiş buralar.
Hii sehemu ni nzuri sana.
Bacım, memleket gibisi dünya.
Anaambia huku ndo nyumbani kwetu.
Haydi buyurun.
Ndo mji wetu. Twende nyumbani ni pale, twende nyumbani.
Sen Fransa'ya gideceğim derken bu kadar buraya yerleşme.
Wewe unafikiria kwenda Ufaransa vipi kama akibaki hapa je? Basi hiyo nahisi ni chai hiyo. Hiyo ni chai.
Bacısı gelmiş Aziz Bey'im.
Vipi Sadiki anasemaje? Nasikia Sadiki ana dada.
Evet beyim. Yurt gelmiş.
Alienda kumpokea dada yake. Ana dada pia.
O da yeni bacısı oldu.
Kwa hiyo Osman aliweza kuhamishia penzi Ufaransa pia.
Vay. Söyle yarın bir uğrasın.
Baş
Basi sawa, utamwambia aje. Mzee amekuja pia kutembea huku baada ya miaka mingi sana, lakini anapita sehemu fulani, kuna kumbukumbu inamjia. Hapa ni nyumbani kwa kina Kartal, kwa babake. Na hapa kama unakumbuka picha yetu wakati inaanza, ndo sehemu ambayo tukio la mauaji lilikuwa limetokea. Naye anakumbuka vizuri sana jinsi walivyoweza kumuua Mustafa babake na Kartal.
Tamam kızım, sağ ol.
Sawa binti, sawa binti.
Da böyle çay içerdi.
Na unapenda sana kunywa chai.
Hep böyle içeriz.
Anasema chai ndo chakula chetu, ndo chakula ambacho kinatukuza.
Ne diyordum? He.
Tulikuwa tunasema kwamba
Rahmetli dedemin cenazesi için babam buraya geliyor ama jandarma yakalıyor onu.
babangu alikuja hapa muda mrefu sana.
Charlotte Hanım'la mektuplaşmaları sayesinde.
Aliweza kuishi hapa, alikutana na mamangu pia hapa. Na hata wakati anakutana mamako alikuwa bado hapa ndo kulikuwa nyumbani.
Anam demediydi. Neyse işte babamı cezaevine koyuyorlar ama kaçıyor cezaevine sığınıyor.
Babangu alienda jela, baadaye aliweza kutoroka.
Aziz Bey'imizi eskiden tanıyor.
Alipotoroka alihifadhiwa na Mr. Azizi.
Aziz Bey'imiz de vermiyor.
Baadaye Mr. Azizi alimsaidia kutoroka na kwenda nje ya nchi ambako huko alikuja na kukutana mamako wewe.
Şekilde onu Batum'a kaç.
Meçhul?
Kayıp yani. Yani kimse bilmiyor. Elde mi, kaldı mı yok. Haberi yok.
Sasa haijulikani kama baba amekufa ama yuko hai kwa sababu hatukupata taarifa zote baada ya kutoroka.
Yok bacım.
Hata Azizi pia hajui.
Zamanlar
Azizi naye fahamu. Hajui chochote kile kama baba yuko hai ama amefariki.
diye aşırı.
Ingawa Azizi anatuangalia, anatuangalia nini jamani?
O adam verdi. Çuluğunu misliyle almadı mı?
Emine.
Amechukua kingi kuliko tu ambacho anatuhudumia. Huyo mke wa Sadiki kama umwangalia vizuri ni yule Gulsha kwenye tamthilia ya Sultan. Kwa hiyo tuna watatu. Sumbula huyo hapo yuko mezani. Ila humu haitwi Sumbula, humu anaitwa Hakan.
Mert abi.
Brother Meti, leo nimeona kuna picha yako moja umepiga na mdada fulani hivi modo.
Resmin çıkmış.
Watu wanaipenda kweli ile picha.
Bizim
Sınıftaki bütün
Anaambia naona ushaanza kutumia simu saizi.
Ben de.
Unaingia ingia mitandaoni na kuangalia picha. Sasa hivi tupige picha moja mimi na wewe, alafu tutaipost, si ndio?
İstikam. Sonra Selçuk koydu.
Sawa, hakuna shida.
Mert bu ham madde meselesini çözebildik mi?
Vipi, umeshasolve issue matilio?
Babam giderken imza yetkisi bırakmadı ki.
Anaambia babangu ameniachia majukumu lakini saini bado anamiliki Kartal.
Daha kolay oluyordu.
Mara Esra alikuwa amekuja.
Hayırdır Mert, babama bir şey mi oldu?
Naamini hamzungumzi jambo baya hapa.
Niye ki?
Kwa nini ukae kwenye kiti cha baba kwanza?
Yerine kurulmuşsun da öyle.
Kwani baba amekufa au? Wewe ni nani mpaka uweze kukaa kwenye kiti cha baba?
Bence yavaş yavaş kendinizi bunu...
Kwa mimi, kwa maoni yangu, nahisi mimi ndo mtoto wa kiume, napaswa kukaa hapo.
Havaya girme.
Anaambia kwa maoni yangu mimi sio wewe ambaye unatakiwa ukae hapo. Kama kuna mtu ambaye anatakiwa akae basi ni Kartal.
Kardeşinin babanın
Anaambia huyu ni kakako, anafaa kulisi kiti cha babako.
ailemizin reisi o.
Mimi nahisi hivyo.
Babanın vekili başka kim?
Au kuna mtu mwingine unahisi anafaa? Anasema Kartal, kwa
Halacığım.
Esra'ya bak.
sababu Kartal ndo mpendwa wa baba.
Kartal diyor.
Ameshaanza kumtajataja Kartal hapo. Kartal wa nini bwana?
Ona bu koltuğu vermeye kalksa ne olur biliyor musun?
Kwa mimi nikikaa hapa ni tatizo eh?
Size afiyet.
Basi fulani msosoni, maana mmeshanitibua tayari. Esra aliondoka. Esra hawapatani sana na ndugu yake kwa sababu anamtetea sana Kartal, lakini muda huo Meti hampendi Kartal. Haya ndo maisha ya Kartal sasa hivi, ni mtu wa kukata gambe, anapiga gambe kwa kwenda mbele.
Basi tunarudi moja kwa moja kwenye mji wa Black Sea kule msituni kule ambako ameenda Mzee Aziz. Ana kumbukumbu zake, akija huku huwa zinamkumbusha mbali sana. Mzee Azizi tangu mke wake ameweza kufariki mpaka leo hii hajawahi kuoa tena, wala hajawahi kutamani mwanamke mwingine yeyote yule, na hajawahi kubadilisha hata nguo, yani nguo zake ni nyeusi tu, hajawahi kuvaa nguo rangi tofauti na nyeusi, na huwa anamkumbuka mke wake siku zote, na hakuna mtu ambaye ameweza kuchukua nafasi yake. Huku pia tunamwona Selin anamwangalia mwanae. Mi bado nina shauku, nataka kujua huyu mtoto amezaa na nani, alipata mwanaume mwingine ama, na kama amepata yuko wapi?
Deva bulmam, garibim hiç yuva bulmam, gamzede.
Lakini pia Mete alikuwa, Esla alikuwa na mawazo pia, anawaza hatima ya penzi lake kati yake na Kartal, wakati Kartal anamwaza Selin. Basi hiyo ndio inaitwa the cycle of love, mzunguko wa mapenzi, unayempenda naye anapenda. Basi mara mziki ulikuwa umezima, mzee analia, yani anasikiliza nyimbo mpaka analia, anaangalia kanda ilikuwa imeliwa. Kama unakumbuka hizi redio za zamani hizi, eh? Mzee Azizi amemkumbuka sana mke wake. Basi hatimaye ilikuwa ni majira ya asubuhi, alikuwa amewapatia zawadi, akamwambia nimekuletea brother.
Ettim bacım.
Akamwambia ukuwa na haja kujisumbua dada, kwa nini umeleta hivi?
Yani yoktu bizi.
Ha? Unataka utuaibishe ama wengine wa shamba bwana, tufahamu haya mambo. Ah, ni tablet. Tablet.
Canım oğlum.
Asante sana, asante, asante mpendwa. Alifurahi sana kuletewa tablet.
Bacım Allah gönlüne göre versin.
Naamini umeleta vitu vizuri sana, asante.
Teşekkür ederim.
Akaambia hii nini Selin?
Kokuyor.
Inanukia vizuri kweli ese.
Kaşıkla çatır çatlayacak.
Yaani wanawake wote watanitambua.
Bacımın yeri var Emine.
Anaambia dadangu ana duka la perfume, kwa hiyo amechukua anatengeneza mwenyewe.
Evet.
Ah, kumbe.
Ben de
Unajua pengine amenunua kutoka kwenye duka moja la gharama sana.
parfümcüler gibi.
Kumbe amechukua tu. Basi mara mlango ulikuwa unagongwa.
Güle güle kullan Yeşim. Çok teşekkür ederim.
Aise, nimefurahi kweli.
Hayırdır kız?
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi saizi?
Teftişe geldi dedi.
Anamwambia Mr. Azizi amekuja na anasema kwamba uende. Anahitaji kukuona.
Abicim, ben de seninle
Hivi samani, sasa tukaenda wote?
Ne demek beraber?
Anambia kwani tusiende? Twende tujiandae.
Tamam.
Kwa hiyo Selin pia alikuwa anataka aende akamuone Mr. Aziz. Ana maswali yake anataka kwenda kumuuliza huko. Sasa bila kujua kwamba Azizi huyu huyu ndiye aliyesababisha penzi lake yeye na mme wake, sio mme wake, sijui ni mpenzi wake Kartal, liweze kufa. Leo hii anaenda kukutana naye na kuna mambo ambayo anataka muulize. Mambo gani ambayo atazungumza? Basi tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 10, kuweza kujua nini ambacho kinajili zaidi, maana mambo yako bulbula.
Ha böyle gideceğiz aşağıya doğru. Gel.